Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa min birrihima, na miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi wawili, antazurahuma ba'da mautihima, watakiwa uwatembelee wazazi wawili hao baada ya kufa kwao, fi qabrihima, katika makaburi yao. Wazazi wanapokuwa wamekufa, hawapo hai tena, haina maana ya kwamba kuwafanyia ihsani kumekoma. Hapana, tunatakiwa tuwe na kawaida ya kuyatembelea makaburi ya wazazi wetu wawili kwa ajili ya kwenda kuwaombea dua wazazi wale wawili. Wa qada'u duyunihima, na wanapokufa tunatakiwa tuyalipe madeni yao. Leo wazazi wamekuwa na madeni katika kutusomesha. Leo wazazi wamekuwa na madeni katika kutulisha, wamekuwa na madeni katika kutuvisha. Mzazi yule imefikia mahala anashindwa kulilipa lile deni, anakwambia mtoto wangu, ndiyo mwanzo umeanza kazi, mimi baba yako nguvu sasa naona zinaniishia, mimi nakushauri kitu kimoja au nakupa wasia mmoja, duka fulani nadaiwa na mtu fulani, bwana fulani ananidai kiasi fulani, naomba lau nikiondoka dunia hii mtoto wangu uende ukayalipe madeni yale, kwa sababu madeni yale ni kwa sababu ya kukusomesha wewe na ndugu zako, ni kwa sababu ya kukulisha wewe na ndugu zako, ni kwa sababu ya kukuvisha wewe na ndugu zako. Sasa katika wema ambao tunatakiwa tuwafanyie wazazi wawili, wa qada'u duyunihima, ni kwenda kuyalipa madeni ya wazazi wawili, waduau walistighfaru lahuma, na kuwaombea dua na kuwatakia msamaha wazazi wawili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwaombea dua wazazi wawili, kuwatakia msamaha mbele ya Allah wazazi wawili, sio lazima uite mashehe bwana, eti mashehe waje wakae waombe dua, baada ya kuomba dua uwalishe biriani ama pilau. Hapana, umekaa msikitini mwenyewe umesali, baada ya sala yako katika zile dua unazoziomba waombee wazazi wako wawili. Huku ndo kuwaombea dua wazazi wako wawili. An Ibn Abbas qal, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbasi amesema, anna mra'atan, hakika ya mwanamke mmoja, atat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mwanamke huyo alimjia Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Faqalat, akasema mwanamke huyo, inna ummi, hakika ya mama yangu, matat, amekufa, wa alaiha saumu shahrin, na amekufa akiwa na deni la Ramadhani mwezi mzima. Huyu ni mwanamke amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulallah, mama yangu pindi alipokuwa hai aliumwa, na baada ya kuumwa ya kupona aliweza kupata muda wa kuweza kulipa deni la Ramadhani, lakini hakuweza kulilipa, amekufa hali ya kuwa ana deni la Ramadhani. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, araaiti lau kana alaiha dainun, waonaje lau kama angalikuwa ana deni la kudaiwa pesa mama yako huyo, akunti taktadhinahu, je, ungemlipia deni hilo la pesa analodaiwa duniani? Qalat na'am, akasema ndiyo, ningemlipia mama yangu deni lile. Qala, Mtume akasema, fadainu llahi ahaqu bilqada, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 214.